Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka msikiti wa Masjid Salaf uliopo Kiluvya Madukani, mkoa wa Pwani, wilaya ni Kisarawe. Utakumbuka juzi tulifika hapa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti akiwa ameambatana na kamati yake ya ulinzi na usalama, na tulikuja usiku kubwa ambalo lilifanyika hapa. Mkuu wa wilaya aliagiza, alitoa saa 24 kwa kituo ambacho kilikuwa hapa msikitini kikiendesha mafunzo ya dini ya Kiislamu, Watoto zaidi ya 90 wakiwa wanalala hapa msikitini, huku mazingira yakionekana si rafiki kwao. Akaagiza Watoto warudi kwenye mikoa walikotoka na alitoa saa 24, na akasema pale ambapo hostel zitajengwa katika eneo hili la msikiti, basi shughuli za mafunzo hayo ya dini zitaendelea, lakini kutokana na mazingira ambavyo yalikuwa na hali ilivyo na hapa hakuna hostel, akasema isingewezekana kituo hicho cha mafunzo ya dini ya Kiislamu kuendelea. Siku zimepita chache hivi mbili, na tumerejea tena leo tukiwa tena na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti pamoja na kamati yake ile ya ulinzi na usalama. Na safari hii wamekuja kwa neema na kheri zaidi. Wameleta hapa mifuko 150 ya simenti ili kuchangia ujenzi wa hostel hiyo ambayo kwa mujibu wa shekhe ambaye ni mkuu wa kituo hicho anasema wanatarajia hostel hiyo ina ghorofa 5, na serikali kupitia mkuu wa wilaya na kamati yake wameleta mifuko 150 ya simenti. Unafahamu hapa tayari kulikuwa na mchanga, kulikuwa na matofali kidogo na nondo, shekhe alituambia juzi. Kwa hiyo mifuko hii ya simenti inaenda kuchagiza na kuharakisha ujenzi wa hosteli hizi ili wale Watoto ambao wamerejea makwao kule waweze kurudi hapa haraka baada ya hosteli kukamilika na waendelee kupata mafunzo hayo ya dini ya Kiislamu. Na kingine kizuri ni kwamba tukiwa hapa nimezungumza na shekhe, na licha ya kupewa mifuko hiyo ya simenti na kushukuru, amemwomba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Watanzania kwa ujumla na viongozi mbalimbali na wadau waungane na kituo hiki ili kuchangia chochote walichokuwa nacho ili mwisho wa siku ujenzi uweze kukamilika kwa haraka. Mathalan, ametolea mfano shekhe ya kwamba kuna swala la foundation inatakiwa kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi na engineer anataka takriban milioni 16 hivi. Hivyo amemwomba rais kama lipo ndani ya uwezo wake aweze kuchangia, lakini hata Watanzania wa kawaida ametaja namba za Tigo ambazo anazitumia kupokelea fedha, na anaomba Watanzania kila mmoja kwa kila ambacho atagusa achangie ili mwisho wa siku hostel ikamilike kwa haraka na vijana warejee kuendelea kupata mafunzo ya dini ya Kiislamu.
Sema nilikuja hapa siku ya Ijumaa usiku, niliendesha gari nikaja hapa nikapaki, nikaona huyu jamaa amewaondoa bado, nikakuta kituo cheupe. Nikupongeze sana mara ya pili, asante sana. Na siku ya kwanza nilivyokuja hapa nilisema kwamba mkishawaondoa, mkifuata utaratibu tutawasaidia. Na sasa kwa kuwa mna mchanga upo, tofali zipo, nondo zipo tani 5, na tumeleta simenti mifuko 150.
Takbir.
Tunakukabidhi kama kuonyesha kwamba ile changamoto ambayo tumeiona serikali, na sisi serikali inatia nguvu. Ndugu yako akiona una shida, basi anapokujali anaonyesha kwa ile shida imemgusa. Nami nikushukuru sana shehe wa mkoa, babangu Mtupa, shehe wa wilaya Mzee Juma, kwa malezi yenu mazuri na ushirikiano na serikali. Serikali na taasisi za kidini ni kama baba na mama. Ni kama baba na mama, lazima tufanye kwa kushirikiana. Hizi taasisi nyinyi ndio mnaleta amani, mnatuombea, mnatutia moyo, mnatufariji, lakini kupitia imani mnapunguza uhalifu. Kwa hiyo sisi serikali tukiona taasisi zinakuwa imara nzuri, mnakuwa mmetupunguzia kazi. Kwa hiyo nikushukuru sana sana kwa kupokea maelekezo, umetekeleza. Tunakukabidhi mifuko 150 uanze ujenzi haraka iwezekanavyo, ili vijana wetu warudi kwenye kituo waendelee na elimu kwa kufata utaratibu. Na ile changamoto nyingine za usajili za nini, njooni, mimi pale nina NIDA kila kitu, tutashirikiana ilipo. Na hicho kiwanja ambapo mnajenga, njooni, niko na mkurugenzi yuko hapa, mfanye mchakato, muwe na hati. Sawa jamani? Shehe, mimi hilo wakishakamilisha waje, linafanyika ndani ya siku 2, kwa sababu sisi tupo kuwahudumia na kuona mambo yote yanaenda ndani ya utaratibu. Niwashukuruni sana kamati ya amani wilaya ya Kisarawe kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Amani yetu ni muhimu sana kuliko kitu chochote. Bila amani hatuwezi tukasali, bila amani hatuwezi tukakutana, bila amani hatuwezi tukakutana tukapeana elimu. Kwa hiyo amani ikiwa nzuri, Mambo yote yanaenda vizuri na amani inalindwa na kuimarishwa na sisi wenyewe kwa pamoja. Niwashukuru sana. Lengo la serikali ni kuona kwamba tunafanya kazi kwa kufuata utaratibu, kanuni na sheria. Ndio hilo ndio tunasimamia shehe. Na hata nyie ndio maana ukiingia msikitini unavua viatu, ni utaratibu. Ukija msikitini unavaa kama shehe, ndio utaratibu. Huwezi kuja msikitini umevaa kimini. Na sisi ndio hivyo kwenye serikali kuna sheria ambazo tunazisimamia na hizo zipo tokea hata dunia haijaumbwa. Niwashukuruni sana sana. Na serikali yetu inathamini sana viongozi wa dini sana sana sana, na ndio maana tuko hapa. Kama kutakuwa na changamoto yoyote kupitia kwa shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, tuambie. Kama liko ndani ya uwezo wetu tutasaidiana. Lengo mpate hosteli nzuri nzuri kabisa. Mtu ukisoma unalala, matirio yanaingia. Uwezi ukalala umelalia tofali, matirio hayaingii, unaugua vichomi, utaugua nimonia. Hapa kuna chemichemi ya maji. Kwa hiyo ni hatari sana shehe.
Leo tumerejea hapa Masjid Salaf Kiluvya Madukani mkoani Pwani, na unafahamu juzi tulikuwa hapa na DC wa Kisarawe Petro Magoti na kamati nzima ya ulinzi na usalama walikuja hapa na wakatoa maagizo ya saa 24 vijana ambao walikuwa wanalala hapa Watoto zaidi ya 90 warejee makwao, wakati jitihada zikifanywa ili waweze kujenga hostel na baadaye watarejea kwa ajili ya kuendelea kupata elimu ya dini ya Kiislamu na kuitambua vema Quran tukufu. Sasa leo mkuu wa wilaya na kamati yake wamerejea tena na wamerejea wakiwa na mifuko 150 ya simenti. Lengo hasa ni kusapoti mchakato wa kujengwa kwa hostel maeneo haya ili wale vijana warejee hapa kwa haraka na waendelee na masomo yao. Tupo na shekhe ambaye tulikuwa naye hapa juzi na leo tuko naye tena. Kubwa nataka kufahamu kutoka kwake baada ya hiki ambacho kimefanywa na DC Magoti, ana kitu gani cha kusema? Karibu.
Kwa jina naitwa Waziri Omari Waziri. Ni kiongozi mkuu wa Masjidi Salafi Kiluvya Madukani. Nafikiri Watanzania kile kilichotokea siku ya Jumanne kinajulikana. Mkuu wa wilaya alikuja hapa akakagua mazingira yetu na akaona si mazingira salama ya kuishi Watoto hapa na kusoma dini yao.
Ndio.
Kwa hiyo akasitisha zoezi la Watoto kuweza kulala hapa na kusoma, na sisi kama viongozi wa dini tukalitii hilo, na tulipewa masaa 24 na tukalitii hilo, tukalitekeleza. Mpaka hivi sasa Watoto hakuna hata mmoja aliyokuwepo hapa. Hii yote kuonesha utiifu sisi viongozi wa dini kwa serikali yetu. Na ima nikija katika upande wa shukurani kwa serikali, tunakushukuruni sana katika hiki mlichotufanyia leo hii cha kutuletea mifuko ya simenti 150 kwa ajili ya ujenzi wetu wa mabweni ya wanafunzi hapa, kwa sababu michoro tunayo, vibali vipo. Shida ilikuwa ni miundo na nili fedha ya kuweza kuanzisha ujenzi wetu huu. Tulizunguka sehemu mbalimbali kuomba misaada kwa ajili ya kutengeneza mabweni yetu haya, lakini Mwenyezi Mungu akukadiria kwa wakati huo, ikawa kila na tunamfuata anasema hayuko vizuri, hayuko vizuri. Kwa hiyo mpaka hili lilipokuja kutokea, tunaamini ni kadari. Nikizungumza kadari, wengine watakuwa elewi, ni lile ambalo Mwenyezi Mungu ameshalipanga nitufike na limeshatufika. Kwa hiyo mimi niwaombe, nikuombe sana Rais wangu Mama Samia Suluhu, hakika wewe ni mama mnyenyekevu, mama muungwana, lika lote ni wanao, kuanzia walio tumboni, vijana, Watoto, vijana, wazee. Tunakuomba sana, hii ni salamu kwako. Kwanza tunakushukuru sana kwa hiki ulichotufanyia, na pia tunatuma ombi letu kwa mara ya pili. Tuna bado hapa kutokana na ujenzi wetu, kwa sababu tunapandisha rosheni 5 kwenda juu, ili kwa sababu Ghorofa 5 kwenda juu, na michoro kama kusema tayari imeshapitishwa na vibali vipo.
Ghorofa 5
Kwa hiyo mifuko ya simenti 150 bila shaka bado ni midogo. Tuna nondo hapa bado hazijakidhi vigezo, tuna kokoto, tuna bado vile vyote havijafika katika ustandard wa kukamilisha jengo letu. Kwa hiyo tunakuomba mama yetu, kupitia hili tunakuomba sana ututilie nguvu hapa. Tuna injinia Hatua ya foundation inahitaji milioni 16 kwa ajili ya kuanza ujenzi. Pia nayo hiyo, kama unavyoona hali yetu ni hali dhaifu mama. Tunakuomba mama yetu, angalau tupatie pia hiyo milioni 16 ambayo ya engineer aanze kuja kuanza ujenzi hapa. Na Watanzania wote ambao mtaipata video hii, tunakuombeni sana mtuchangie, kwa sababu jamii haiwezi kuwa staarabu bila watu kupitia kwenye mafunzo ya kiimani. Na namba yangu ya simu ambayo inapokea na jina namba 0719 0719 380 268, 0719 380 268. Jina Abdallah Samudu.
Namba ya Tigo hii.
Namba ya Tigo, jina Abdallah Samudu.
Na tangu tumefanya ile habari mpaka leo kuna mtu yote alikutafuta na kutoa chochote, mwananchi yote au kiongozi, ukiachilia mbali ila leo?
Hapana, hakuna kiongozi yoyote wala raia yoyote.
Basi usijali, naamini baada ya hicho ambacho Mheshimiwa DC kakifanya na umetaja namba, Watanzania wataendelea kuchangia kwa spidi kabisa na tutafanikisha hili.
Nashukuru sana na tunaombea Watanzania wote kwa Mwenyezi Mungu akupeni moyo wa kutoa na mguswe kwa hili. Ndugu zenu tunahitaji sana, na sisi tutazidisha sana maombi kwenu. Tunajua Watanzania mbalimbali wana matatizo mbalimbali, na sisi tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Na licha ya kuchangia mifuko hii 150 ya simenti katika masjidi hii, utakumbuka juzi pia kulikuwa na msikiti mwingine karibu na hapa ambako nako pia kuna watoto walikuwa wanalala msikitini, inaitwa Masjid Abdulaziz Ashlak. Nako pia DC pamoja na timu yake wametoa mifuko mingine 150. Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa Masjid Salaf Kiluvya Madukani, wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Mimi ni Bakari Chijumba.